Na mtazamaji, ni baadhi tu ya kauli ambazo zimeweza kuzungumziwa na rais, wakizungumza sana kuhusiana na usafiri aliotumia akielekea kule Marekani. Lakini mbali na hayo, kugusia tu kile ambacho kinatufungulia mjadala wetu ni kwamba mgogoro umeibuka katika chama tawala cha UDA baada ya katibu mkuu Cleophas Malala ambaye niko naye studioni kutoa taarifa hapo jana akiwasuta baadhi ya viongozi wakiwemo mawaziri, gavana mmoja na hata wabunge kutokana na misukosuko ambayo imeibuliwa na naibu rais Rigathi Gachagua. Malala amewaonya wale wote ambao wamekuwa wakijibizana na Gachagua kuwa hatua zao zinadunisha umoja wa chama, akitishia wataadhibiwa. Hata hivyo, viongozi wanaolengwa wamemshtumu Malala, huku gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga akitishia kumuondoa afisini kwenye uchaguzi wa chama hicho. Sam Gituku hapo jana alikaa akaipika hii taarifa.
Aliporejea kutoka ziara yake nchini Uchina, katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala alizamia swala tata ambalo limekuwa likiendelea chamani kufuatia malalamishi ya naibu rais Rigathi Gachagua kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakimkosea heshima na hata kuendeleza njama ya kumtenga kisiasa katika eneo la Mlima Kenya.
Certain individuals have shown blatant disrespect to the party leadership, including the presidency. This behavior is unacceptable and will not be tolerated within the UDA party.
Malala kupitia taarifa kwa vyombo vya habari aliwakemea wabunge Gathoni Wamuchomba, Oscar Sudi na gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga.
Kama mbaya.
Majuma mawili yaliyopita, gavana Kahiga alikuwa miongoni mwa viongozi walioibua madai ya kuwepo kwa njama ya kumdunisha Gachagua.
Any threats from Honorable Cleophas Malala are just hot air because he holds no substantial position in the party. Nobody elected him.
Wiki iliyopita, naibu rais alidai kuwa kuna baadhi ya viongozi wa ndani wa Rais William Ruto ambao wanaongoza mipango ya kumdunisha Gachagua katika eneo la Mlima Kenya na kusababisha mbunge wa Kapseret Oscar Sudi kumjibu.
So the problem, Senator Mandago, is a few leaders from this region who have proximity to the president. Ndio wanakoroga siasa huko kwetu, kudanganya watu watu waanze kupanga mambo ya 2032.
Tafuteni mtu mwingine kwanza wa kutisha. Mimi nilipita vitisho kitambo. Mimi ni mtu nimefanya vita mingi. Hiyo vita yenu ni kidogo na ni baridi. Na walizunguka Kenya mzima ndio watu wengine wakajulikana. Wakazungushwa Kenya mzima mpaka leo wako na hiyo vyeo wako naye.
Wewe unanyanyasa watu, you've bullied people for 2 years. Unatajwa wiki moja unalia. For 2 years. Unabully kila mtu, hii county ndo huyo, hii county ndo huyo. Unatajwa wiki moja, unazama, unalia. You know, bullies are the biggest cowards.
Malala sasa akiwataka watatu hao kukomesha mienendo yao.
Should this behavior continue, the party will take disciplinary action against the above-mentioned members.
Sudi hata hivyo amemjibu Malala mtandaoni, maoni ambayo yameibua hisia kutoka kwa seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa akiwatetea wawakilishi wodi wa zamani akilalamika wamedunishwa na Sudi. Gavana Kahiga kwa upande mwingine akitishia kumvua Malala mamlaka.
He should hold on to his horses as we carry on with the elections that are ongoing. And one of the targets must be that we'll be able to get him out of that position. And I have said this before and I will repeat, that you must be in a party to bring value.
Malala hakukomea hapo. Katika taarifa yake ameonya mawaziri Moses Kuria na Kipchumba Murkomen akiwakashifu kwa kujihusisha na siasa kutokana na kauli ambazo wamezitoa wakati mbalimbali kumshutumu au kumjibu Gachagua.
Your primary responsibility is to serve the people within your docket. Should you wish to engage in politics, you are welcomed to resign and join the political arena.
Ndizo kelele za UDA ambazo zimewaweka mtegoni waliokuwemo na wasiokuwemo, wote wakidai kumtetea wanayemfuata kati ya afisi ya rais na ile ya naibu rais. Sam Gituku, runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, nafikiri tumeweza kupata kwa muktasari tu kuhusiana na yale ambayo yanaendelea. Na nafikiri Bwana Cleophas Malala ameweza kuangalia taarifa jinsi ilivyo na yote yale yameweza kuibuka na matamshi yako wakati umetua kutoka China na ukaja ukayazungumza waliweza kuyazungumzia. Nini kule kusukuma kuweza kuwamulika baadhi ya wabunge na mawaziri hapo jana?
Asante sana Rashid. Jinsi vile nilikuwa nakuelezea, unajua serikali hii tuliunda kupitia shida mingi sana.
Unakumbuka mahali tulikuwa katika ile serikali ingine, tukafukuzwa, tukadhulumiwa na tukajikusanya pamoja na tukatafuta serikali hii kwa nguvu kabisa. Lakini wakati ilifika wakati wa campaign, tulisema tusahau yale yaliyopita, tutafute serikali kwa manifesto, kwa msingi wa manifesto. Na tukakusanyika Wakenya wote ambao walikuwa wamedhulumika, wakiwemo wale mahustlers. Na hiyo motisha ndio ilitupatia kwamba tukaweza unda serikali na wale watu ambao walikuwa chini katika society yetu. So vile tumeunda serikali ni muhimu sana, na umeona jinsi vile rais wetu amesema, ni muhimu sana tujaribu tukomboe Kenya yetu. Tujaribu tutatue zile shida ambazo tuliagiza watu wetu. Wale mahustlers tuliwaambia tutawatoa kwa umaskini, tutawaleta hapa juu. Na sisi kama chama, kazi yangu kama katibu mkuu ni kuhakikisha kwamba chama imetimiza ile manifesto ambayo tulipewa na ambayo tulitumia kuunda serikali. Nikiona tunatoka kwa barabara kidogo, ni jukumu langu kama katibu mkuu kuhakikisha nimeregesha watu kwenye laini. Vile nilikuwa nchi ya ughaibuni kule Uchina, niliona kelele mingi, nidhamu imeshushwa katika chama, kila mtu ana aheshimu viongozi ambao wako juu, wabunge wanajibizana wenyewe kwa wenyewe. Unapata hata paka MCA ambaye ni nominated anakuja kumkashifu deputy party leader in public. Unapata MP mzima anakashifu party leader in public. Unapata waziri ambaye ako katika baraza la mawaziri anakashifu rais, anakashifu naibu wa rais.
Lakini labda kuna watu watahoji kwamba ni kuna uhuru wa kutoa maoni wakati mwingine, kwamba kama ndivyo hali ilivyo, mbona asiwe na uhuru wa kutoa maoni yake?
Unajua kila kazi iko na nidhamu yake. Kwa mfano, ukienda kwenye kikosi cha polisi ama jeshi alafu useme kwamba ati niko na maoni, unajua kuna amri na kuna protocol fulani na kuna njia ambazo chama chetu kimepeana. Hata kama uelewani na yale mawazo ya chama, kuna njia ambazo unaweza peana bila kudunisha heshima ya chama. Kama wewe ni waziri na unahisi kwamba haujatoshelezwa na ile maamuzi ambayo inaendelea, ni vizuri kuna njia ambazo unaweza sema kuliko kuenda kwenye mtandao na kuanza kuongelesha rais, kuanza kuongelesha naibu wa rais ambaye amekuandika kazi wewe. So nikaona kidogo chama inakosa nidhamu, na jukumu langu kama katibu mkuu ni kushikilia chama na kuhakikisha nidhamu imetimizwa katika chama. Vile nilifika jana kwenye airport nikasema kwamba nidhamu ni sharti watu wafate ile code of conduct of the UDA. Na bado position yangu ni that kwamba wale viongozi ambao wamefaidika kuingia katika nyadhifa mbalimbali katika serikali kupitia chama chetu na wale viongozi ambao walichaguliwa kupitia chama chetu, ni lazima tunahimiza, ni lazima kuwe na nidhamu. Nidhamu, heshima kwa viongozi wetu, heshima kwa manifesto yetu. Kama chama imechukua msimamo fulani kwa jambo fulani, hata kama wewe uko na idea ingine, kuna njia ya kuleta hiyo idea, lakini sio kupinga msimamo wa chama.
Na kama unavyosema kwamba kama unahitaji heshima na utaratibu, mtu atauliza na mbona wewe hukuweza kuwaita kwanza? Hata kama maanake wewe ndio katibu wa chama cha UDA, unasema kwamba heshima iwepo. Mtu anahoji kwamba mbona Cleophas Malala ashuke tu uwanja wa ndege na asome hotuba ile kwa wanahabari, ile hali kama kweli ni utaratibu ungewaita kwanza katika afisi ya chama cha UDA. Najua ukiwa summon wataheshimu, maanake wanajua nguvu zako, waje uwaeleze kwanza. Je, wewe kuyafanya uliyofanya pale jana kama ndio hatua ya kwanza, nao wasemeje? Ulirekebisha kosa kwa kutenda kosa?
Rashid, vile rais amesema kwamba we are responsible leaders. Ukiona tulifika mahali pa kuwasomea in public, ujue kwamba kuna mambo mengi yalikuwa yamefanyika behind the scenes. Kelele hii ilianza hata kabla nitoke niende Uchina. Kuna mambo mengi ambayo imefanywa behind the scenes tukiongozwa na viongozi wetu wengine wa chama, tukijaribu kuleta watu pamoja. Chairperson wetu Cecily Mbarire akijaribu kuongea na kila mtu, mimi nikijaribu kuongea na kila mtu, tukiwa na hata official letters ambazo tumewaandikia tukiwaambia jinsi vile chama inafaa iendeshwe, lakini tukaona ni kama hawasikii, na tukasema kwamba kama viongozi ni vizuri we call the party to order.
Na ile statement yangu haikuwa statement mbaya. Ilisema tu kwamba watu wadunishe nidhamu, waache kusemezana in public na kudunisha viongozi wa chama in public, na mawaziri wafanye kazi yao, kwa sababu rais wetu ni rais ambaye amesema kwamba anataka manifesto yake ile the plan itimizwe by the year 2027. And therefore kama wewe ni waziri, ni vizuri tu ufanye kazi yako, uache kwamba unaingilia siasa, mara unataka kwenda Limuru 3, mara unasema oh, kwa nini rais anaita watu katika State House bila kukuhusisha wewe kama CS, mara sijui umeingilia siasa ya wapi.
Yaani unamzungumzia waziri gani?
Si tunasema tu in general, sitaki kutaja majina leo na sitataja majina ya heshima kidogo ya viongozi wetu, ati kwamba unataka kucommunicate na rais, unaenda kwenye Twitter account yako unaanza kumkashifu rais kwenye Twitter account, ati kwamba wewe hauridhiki na uongozi wa naibu wa rais ama viongozi wengine wa chama, unaenda kwa matanga kule weekend na viongozi wengine wa bunge, unajibu yale maneno katika functions kama hizo.
Lakini ndio baadhi ya madai ambayo
Nasema hapana, tunataka nidhamu, tunataka tuone mawaziri wetu wakishughulikia Wakenya. Sasa hivi Wakenya wako na shida mingi sana baada ya floods. Tumekuwa na shida ya kutoka katika uchumi wetu. We need to start concentrating about implementing maneno ya kutafuta ajira kwa vijana wetu.
naam,
Sasa tukianza kwamba tunajibizana wenyewe kwa wenyewe, ukiangalia kama kwa mfano yule gavana wa Nyeri ni gavana mzuri, mimi namheshimu na ni gavana wetu wa chama, na yale maoni yake ni maoni yake ambayo mimi siwezi pinga.
ambaye amesema mwanzo wewe ni mtu tu ambaye umeajiriwa, kwa hauna nguvu hizo za kuhakikisha kwamba katika uchaguzi unaokuja wa chama atahakikisha kwamba upo katika wadhifa.
Na mimi naheshimu maoni yake, na amesema vizuri pia kwamba mimi sikuchaguliwa, na basi mimi hiyo ni hisia zake na mimi naheshimu hisia zake, lakini pia kumkumbusha tu kwamba asisahau pale alitoka, kwa sababu unajua yeye alikuwa gavana wa Nyeri baada ya yule gavana wa Nyeri kuaga dunia, na Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Na baada ya hiyo ndio yeye alikuwa gavana, hakuna mtu alimchagua na akawa gavana, na sasa hivi yeye ni gavana wa pili wa kaunti ya Nyeri. Vile vile pia labda Mwenyezi Mungu anataka pia mimi nipitie hiyo barabara, lakini hiyo ni kitu kidogo ambayo sitaki kuanza kuangazia. Yeye ako na haki ya kusema na hata kuchagua, na ndio maana kura inakuja ya UDA, kwamba wako na haki ya kupiga kura vile anataka, na pia mimi asidhanie kwamba nitakaa tu pale angoje nitatolewa. Pia mimi nita campaign, nitafute kura zangu kwa njia zangu, na niko na watu wangu, na ile demokrasia ita prevail.
Na unapokuwa unazungumza Cleophas Malala, nataka inaonekana wazi kwamba kuna mengi sana ambayo yanazunguka katika chama cha UDA ambayo kwa kweli yanawapa wakati mgumu. Maana kunasema kwamba hata kabla usafiri barua alikuwa ashatembea tembea kwa baadhi ya viongozi, lakini kuna mabadiliko. Nataka nikirudi zaidi tuzungumze zaidi kuna nini ndani ya UDA. Na pia swali moja ambalo nataka pia tuje tulizungumza tukirudi ni kwamba uliwazungumza wote jana pale uwanja wa ndege kwamba huyu abadilishe mienendo, lakini hukumzungumza naibu wa rais. Na unakumbuka naibu wa rais pia alienda mahali na akasema kwamba kuna watu ambao wana kiburi, wana nini na kadhalika. Mtu anasema kama kweli kuko ni msumeno, ukate basi mbele na nyuma. Kama ni kuweka sawa, mbona uliepuka jina la naibu wa rais? Kwa dakika moja kabla tuchukue mapumziko, mbona uliepuka jina la naibu wa rais? Ama yeye hajateleza kwa matamshi yake na mienendo yake?
Rashid, jinsi vile nilikwambia, ofisi ya katibu mkuu inafanya kazi kwa utaratibu. Kuna njia ile ambayo inaweza communicate kwa watu wa vitengo fulani. Kwa mfano, utapata kwamba jana vile nilitoa hiyo statement ya wale viongozi ambao nilitoa, utapata kwamba sikutaja wale MCAs ambao walikosa nidhamu. Hao MCAs kuna njia ambayo tuna deal nao ambayo ni tofauti, na utaiona leo jioni, tunaona kwamba utapata kwamba tumeanza hiyo process ya kudeal na wale MCAs ambao walikuwa pale. Kuna njia ya kudeal na wanachama ambao sio hawajachaguliwa, kama wale ambao walileta fujo katika election zetu za Narok, election zetu za West Pokot. Tuko na mikakati ya chama jinsi vile ya kudeal na mwanachama wa kawaida na MCAs na wale MPs na governors, na pia vile jinsi ya kudeal na wale ambao wako juu yetu. Na kuna taratibu fulani. Kama mtu amefanya tendo ambalo halilinganishwi na chama, he will be called to order.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba katika utaratibu uliotumia pale jana alikuwa kwa hauruhusu, sio utaratibu ambao unaruhusu kumrekebisha naibu wa rais. Utaratibu huo ni kando.
Na sitaki kusema kwamba naibu wa rais ako na makosa ama hana makosa. Kwa sasa hivi kuna taratibu fulani ambayo tutajaribu kuleta chama kwenye reli, irudi kwenye reli vizuri.
Naam.
Na siwezi kuja hapa niseme kwamba nitaje majina ya watu wote. Kuna njia na hekima ya kutekeleza chama iwe na nidhamu, kwa sababu sio tu mambo ya kutaja majina.
Naam.
Na ukiangalia vizuri sana hata wale wabunge ambao walitajwa pale, wale maseneta na wale mawaziri, sio hao peke yao. Tukianza sasa kuzungusha gurudumu, utaona kuna watu wengi ambao pia wanahitaji kuletwa kwenye laini ndio chama iwe na nidhamu. And our principal role as a party is to ensure that kwamba nidhamu ni lazima, sharti watu wawe na nidhamu. Baada ya kuwa na nidhamu, basi tunaweza fanya hata maendeleo na vitu zingine. Lakini tukikosa nidhamu kwenye chama, basi chama hakuna chama.
Naam. Naam, bila shaka ndivyo anasema kwamba nidhamu ndio kila kitu. Kwa hiyo ni kwamba kila kitu kina utaratibu wake, ndio alilazimika kufanya alichofanya hapo jana. Kuna wengi ambao pengine pia waliteleza kwa njia moja ama nyingine, lakini pia wanafuatiliwa kwa mikondo tofauti ya utaratibu wa jinsi chama kinavyosema. Tutarudi kuyazungumza mengi kwa sababu ni chama ambacho kiko uongozini, ni chama ambacho kikitulia ndio maendeleo tutayapata, lakini kuwa na msuko msuko basi tutapata maendeleo. Ndio maana yuko hapa studio ni kutuambia UDA kunani.